Basi nimepewa nafasi ya utambulisho. Naomba niwasimamishe kwenu walezi wa wanafunzi wa UKWATA ISYESYE Sekondari. Naomba tusimame.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Hongereni form 4. Mimi naitwa Mwalimu Rehema Segogo, mlezi UKWATA ISYESYE. Ni mzazi pia wa muhitimu Peter Joseph Mkiwa.
Mwanakondoo ameshinda. Madam Bombo mlezi. Mungu awabariki.
Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nayeongea naitwa Mr. Mgaya, mwalimu mlezi UKWATA ISYESYE Sekondari. Lakini naomba niwatambulishe kwenu waliotuleta leo. Tuna furaha kubwa sana kwa ajili yao. Wamepambana toka kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, haikuwa rahisi sana. Lakini Mungu ametubeba, mkono wake umetubeba. Wako hapa leo ndio wanaohitimu kidato cha nne. Tusimame tusalimie kanisa. Amina. Basi nina wanafunzi wetu na wanafunzi wengine kutoka ISYESYE Sekondari. Karibu usalimie kutoka ISYESYE Sekondari. Amina. Lakini sambamba na hilo tuna viongozi wanaobaki. Ukiachana na hao wanaomaliza kidato cha nne, tuna wanafunzi viongozi wa UKWATA wanaobaki. Naomba nimsimamishe mwenyekiti wa UKWATA. Amina. Yupo kule nyuma anaitwa Gladson, sio Gladys. Gladson Pasco. Amina. Naomba nimsimamishe katibu. Amina. Anaitwa Rahabu Mwangekele. Mtunza hazina. Amina, amina. Lakini nimemsahau makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti, amina, ubarikiwe sana. Lakini tuna wawakilishi wa madarasa. Wawakilishi wa madarasa ambapo kanisani tunawaita wazee wa kanisa kwenye madarasa yao. Amina, mbarikiwe sana. Na hapa nimefika mwisho. Basi meza kuu nitaomba mchungaji kiongozi atatambulisha meza kuu. Asante.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Asante sana. Ninayeongea mbele yenu ni mchungaji Esau Wilson Kibona, ndio mchungaji kiongozi ushirika huu wa ISYESYE. Lakini mbele yetu tuna kiongozi, mchungaji wetu, mama yetu mpendwa, ametupenda, amekuja kwenye sherehe yetu, anatoka ushirika wa KKKT ISYESYE Bupe Mwambene. Makofi mengi mengi. Tumpokee na mimi mnipokee kwa mazito matatu. Amen. Mungu awabariki sana. Asante. Karibu sana mama, usalimie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, mchungaji kiongozi wa ushirika wa Moravian hapa ISYESYE pamoja na walimu walezi wa vijana wetu wahitimu ambao wametukusanya leo, na mimi wamenifanyia surprise. Nimeingia kwa mara ya kwanza tangu mwaka jana, nilikuwa nafikiri ninaweza kuingia, lakini lini, kwa wakati gani? Kumbe ni leo. Mchungaji, nashukuru na nimefurahi.
Wahitimu, pongezi sana kwa ajili yenu kwa siku hii rasmi kwenu ambayo imebeba historia. Mungu awabariki kwa utumishi wenu ambao Mungu ameweka ndani. Mngebaki kuwa tu wanafunzi kama wanafunzi wengine, msingejitenga kama hivi leo mmeingia madhabahuni pa Bwana mkiongozwa na walezi wenu. Nawapongeza sana. Lakini hapo nyuma ninaona wazazi, lakini nawaona wadogo zenu pia. Naona pia na wapiga vyombo wanatufanya tuchangamke mahali hapa. Napiga picha pia. Nawapongeza ninyi nyote wazazi, hongera kwa kuwalea watoto mpaka hapa walipofika. Pamoja na kuishika sana elimu, lakini bila Mungu tumeona wengi wamefanikiwa, wamefika ngazi za juu, wana mashahada ya elimu zao, lakini wakamsahau Mungu nyuma. Kwa wanakuta wanafika mahali wanagonga ukuta. Lakini ninyi pamoja na Mungu, yani kila kitu ni safi. Amina. Sijui kama nitapata nafasi tena mchungaji, natamani niache tu salamu yangu ipo kwenye mlango, kwenye mstari mmoja tu. Mstari mmoja katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 12. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 12. Na mstari huu mimi nimeuelekeza kwa vijana wetu wahitimu leo. Mahali hapo kuna salamu yangu inasema, malaika wa Bwana akawatokea, akamtokea, akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Tamani kusema hivyo mlivyo wahitimu, ni kweli ni watu wa kawaida sana, na vijana ni wa kawaida sana, mabinti wa kawaida sana kama mabinti wengine, lakini ndani yenu kuna kitu cha tofauti. Ninyi ni mashujaa. Aliyeambiwa habari hii alijiona ni duni, ni maskini, hafai, hastahili, lakini malaika alitumwa kutoka mbinguni kumpa ujumbe kwamba wewe ni shujaa. Ilibidi apokee, na katika kupokea Mungu alitenda makuu kupitia yeye. Kama swali ungeulizwa, umeonana na watu wangapi? Mabinti kama wewe wangapi? Kutwa hii moja, siku hii moja, nadhani kama ungekosa jibu. Au vijana wangapi uliowaona, wangapi? Idadi huwezi kuiona. Na mimi leo naweza nikasema nimewaona wengi, lakini wote nimemuona shujaa mmoja ambaye ni mwana UKWATA wa Isyesye. Kwa pamoja na wengi sokoni, barabarani, wanapanda wanashuka, wote niliowaona sina idadi yao, lakini ninayo idadi ya mtu mmoja, kijana wa kiume na kijana wa kike shujaa, ambaye leo amefika madhabahuni pa Bwana. Mungu awabariki mpaka mlipofika hapa. Hata kama ulikuwa bado hufikirii, hujidhanii, hebu jione tangu leo kwamba we ni shujaa, si mtu wa kawaida. Na mtu asiye wa kawaida anafanya mambo yasiyo ya kawaida. Kafanya mambo yasiyo ya kawaida, Mungu atakufikisha kusiko kwa kawaida. Na utaitwa, yamkini hata jina lako lisifahamike, utafahamika kuwa wewe si mtu wa kawaida. Nini? Kwa sababu wewe ni shujaa. Mungu awabariki sana, lakini bila kuwasahau wazazi, asanteni kwa kuwalea watoto hawa. Mmewalea, mliwazaa pasipo kujua kwamba ni mashujaa. Mmewalea na kuwasomesha mpaka hatua hii, msijue kwamba ni mashujaa. Na Mungu anataka kuushangaza ulimwengu kupitia hawa, lakini mnatakiwa kujiamini, kujitambua na kujithamini, ndipo mtaitwa shujaa. Mungu awabariki. Asante, na hii ni salamu yangu kwenu. Baba mchungaji, barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu kidato cha nne mnajiandaa kwa ajili ya shairi.
Lakini sisi wengine tutaendelea kuimba. Karibu wataalamu wa muziki huko, tuwekee wimbo wote.
Amina, amina. Unajua kila nikiangalia kidato cha nne jamani, naishiwa maneno ya kusema. Wazazi, mnawaona watoto wenu? Ndio. Walivyonoga, walivyopendeza. Yaani wana sura za watoto wa Yesu. Wametoka kuongea hapo watumishi wa Mungu. Yaani kweli haya ni matunda ambayo tulipanda. Karibuni kidato cha nne.
Shalom tunatamka, uwanjani tumefika. Shalom tunatamka, uwanjani tumefika. Usiku kweli ni mwaka, imani yahitajika. Waumini salimika, ndugu wote kadhalika. Kwaherini, kwaherini, sisi ndo tunaondoka. Walimu wote hakika, watufunza kwa hakika. Mungu pia kumshika, ili tusijeanguka. Maana yeye kwa hakika, ndoto zetu kazishika. Kwaherini, kwaherini, sisi ndo tunaondoka. Wazazi wetu hakika, twaombeni baraka, ili tuweze kufika malengo yetu hakika. Ndoto zetu tukifika, twakomboa hakika. Kwaherini, kwaherini, sisi ndo tunaondoka. Machozi yatudondoka, kwa nini tunaondoka? Huzuni imetufika, twawapendeni hakika. Lakini tunaondoka, Isyesye shule hakika. Kwaherini, kwaherini, sisi ndo tunaondoka. Watu wote changamka, wote pia jumuika, tufurahie katika sherehe hii hakika. Mwendo wetu wa hakika, hatukawii kufika. Kwaherini, kwaherini, sisi ndo tunaondoka. Tamatika, tamatika, mwisho wetu umefika. Twaombeni hakika, neno letu kulishika. Kwa watu wote hakika.